Pale hoja ya biashara haramu ya ulanguzi wa dawa za kulevya inapotajwa humu nchini, familia ya marehemu Ibrahim Akasha yenye makazi yake jijini Mombasa inachipuka. Aidha, kulingana na taarifa kutoka nchini Marekani, marehemu Ibrahim Akasha alianzisha biashara hii haramu tangu miaka 80. Lakini mwaka 1996 ukawa mwaka wake wa kwanza kufikishwa mahakamani kujibu mashtaka na kuwafanya wengi wajue pitapita zake za siri. Baada ya kifo chake, wengi walidhani biashara hiyo imekomeshwa. Hata hivyo, kijana wa kwanza marehemu Ibrahim Akasha, Baktash Akasha Abdallah, alichukua uongozi wa biashara hiyo haramu, huku kakaye Ibrahim Akasha Abdallah na Nichu Akasha wakidaiwa kuwa wasaidizi wake katika kusafirisha dawa hizo kutoka mataifa ya Afrika Mashariki, Afghanistan na Marekani. Aidha, inadaiwa kwamba familia hiyo ilimiliki kila idara ambayo ilikuwa tishio kwa biashara yao, kutoka idara ya mahakama, polisi na wanasiasa. Hata hivyo, shughuli zao za ulanguzi wa dawa za kulevya zilianza kuchunguzwa na kitengo cha polisi cha DEA kutoka Marekani kwa miezi kadhaa. Kizaazaa kilianza pale mwaka 2004 Ibrahim Akasha bila kujua alimuuzia mmoja wa maafisa hao wa ujasusi kilo 1 ya dawa aina ya methamphetamine na heroini kwa niaba ya kampuni yao. Mwaka 2012 Kalmadin Akasha, ambaye ni mmoja wa vijana wa Akasha, aliuliwa akiwa katika biashara yake ya kuuza mafuta katika eneo la Makupa jijini Mombasa. Baktash na Tinta walijipata korokoroni, lakini baadaye waliachiliwa huru kwa ukosefu wa ushahidi. Hii ikiwa ishara ya vita vya ndani kwa ndani vya ni nani atakayerithi uongozi wa biashara hiyo. Baktash Akasha, Ibrahim Akasha Abdallah na raia wa kigeni Hussein na Goswami waliendeleza shughuli zao hadi pale mwezi wa Novemba mwaka 2014 walipokamatwa na kufikishwa kotini Mombasa. La kushangaza ni kwamba tangu kukamatwa kwao hadi sasa mahakama haikuweza kutamatisha kesi, kwani iliahirishwa hadi mwaka huu. Hata hivyo, Marekani walitamatisha mbwembwe za Akasha baada ya kuwakamata nyumbani kwao eneo la Nyali, Mombasa, na kusafirishwa hadi Marekani kujibu mashtaka ya kutengeza na kusafirisha dawa za kulevya katika mataifa tofauti duniani. Iwapo watapatikana na hatia na mahakama ya Marekani, basi huenda wanne hao wakafungwa kifungo cha maisha. Mariam Mjahid, KUTV.